Leo ni siku ya Alhamis tarehe 25 ya mwezi wa 8 mwaka 2016. Mimi ni Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari. Hizi hapa ni habari Tanzania. Mkazi wa Kikatiti mkoani Arusha amelazimika kuishi mafichoni ili kukimbia vitisho kutoka kwa wanafamilia wanaomshutumu kwa kumshtaki ndugu yake alikuwa akiwabaka watoto watatu wa mwanamke huyo kisha kufungwa kifungo cha maisha jela. Taarifa ya chumba cha habari inasomwa kwako na Doto Bahem.
Katika kupambana na vitendo vya ubakaji, serikali imekuwa ikihamasisha jamii kuwafichua wahusika vitendo hivyo ili wachukuliwe hatua za kisheria. Hata hivyo, katika kutafuta haki ya watoto wake na ili kushiriki kutokomeza vitendo hivyo, mjane Rosemary Severini, mkazi wa Kikatiti mkoani Arusha, leo anajutia sana kutoa taarifa za ubakaji. Watoto watatu wa mjane huyu waliripotiwa kubakwa na mmoja wa wanafamilia, na baada ya Rosemary kutoa taarifa kwenye vyombo vya sheria, mbakaji alihukumiwa kifungo cha maisha, lakini hukumu hiyo imekuwa mwiba kwa familia hiyo na kuilazimu kukimbia makazi yake.
Huku niliko mafichoni bado wanaendelea kunitafuta na bado wanahitaji, yani wanatamka wazi kwamba wanachohitaji ni kuniua.
Kitaaluma, Rosemary ni muuguzi, lakini hata vyeti vyake alivyonavyo leo havina msaada wowote kwake kutokana na kulazimika kukaa mafichoni ili kulinda uhai wake na wa watoto wake.
Na kutokana na huo usalama ambao sio mzuri, hata kufanya kazi, sifanyi kazi kwa amani, maana huwezi kujua unakutana mtu na wapi, na mawasiliano, mtu anawasiliana na mtu vipi, kwamba hiyo sehemu unayofanyia kazi ni sehemu gani.
Je, nini ombi la Rosemary kwa serikali na wanaharakati wa haki za binadamu katika kuingilia kati suala hilo?
Kama serikali inaweza kunipa ulinzi, ikiwa na maana kwamba hata kama wale watapewa barua ya kudhibitisha kwamba chochote kitakachonipata kutokana na hayo matisho yao wanaotishia, kwamba wenyewe kama familia yao watahusika, kwa sababu ni vitu wanatamka wazi, sio vitu wanatamka kwa siri.
Kesho hapa hapa Clouds Habari tutakuletea mwendelezo wa habari hii ambapo utasikia tamko kutoka mamlaka za usalama mkoani Arusha pamoja na serikali juu ya kisa hiki cha Rosemary na familia yake.